Mmesikia kuwa tuliunda tume ya kuchunguza biashara za madini na vito vya thamani. Matokeo yake kila mmoja wetu hapa mmeyasikia. Kwenye madini kule ni maajabu yanayofanyika, ni maajabu. Nataka niwaeleze ukweli ndugu zangu, ni ovyo, ni ovyo, nasema ni ovyo. Watu wanasomba, wanachukua kama wanavyotaka wao, wanabeba madini ya aina 15, halafu wanakueleza wana madini mawili tu, halafu hayo wanayaandamine, wanayaanda invoice, halafu hawalipi hata royalty. Wamesomba matrillions ya fedha katika nchi. Ni bahati nzuri tu nchi ile ni tajiri, lingekuwa limeshafilisika. Inaonekana Mungu aliipendelea sana nchi. Halafu vinasombwa vitu vyetu, sisi tunashangilia. Na wapo wengine wasomi tumewaweka wakasimamia rasilimali hiyo, wanakuwa pate ya hao watu wanaotuibia. Kuna document mpaka watu waliandika kusema hawa wasilipe ushuru wowote wala kodi, anasaini Mtanzania. Ni maajabu. Ninawaambia ndugu zangu, ni maajabu. Mimi ndiyo rais, ninajua siri zote za nchi hii. Nisingeweza kuzungumza haya kama haya ninayoyazungumza siyajui. Ni kuguswa tu na Roho Mtakatifu nashindwa kuwataja. Ni maajabu, ni aibu. Wakati wa Tanzania wanalia, wanakosa vyakula, madawa hawana, unawakuta wananchi mahali wanapo, hata panapochimbwa hiyo dhahabu ni maskini wa kutupwa, lakini mali inayosombwa ni ya matrilioni. Tumechezewa mno, na ndiyo maana nayasema hapa hadharani ndugu zangu kwamba tumechezewa mno. Na mimi nataka niwahakikishie katika awamu hii ya tano chini ya uongozi wangu hakuna kuchezewa. Waje wanalia, waje wanazunguka, watajitahidi kutuchonganisha, lakini tuseme hakuna kuchezewa. Ni aibu. Kule Tanzanite zilikuwa zinasombwa tu, na ndiyo maana nchi inayoongoza kwa kuuza Tanzanite duniani sio Tanzania. Hata nchi ya pili inayoongoza kwa kuuza Tanzanite sio Tanzania. Wakati madini ya Tanzanite yako Tanzania tu, hakuna nchi nyingine. Na ndiyo maana yaliandikwa Tanzanite kutokana na neno Tanzania. Katika fedha zote zilizokusanywa za Tanzanite duniani, Tanzania imepata 5%. 95% zimeliwa na wengine wa nje. Mnataka ndugu zangu mimi niache kuzungumza kweli hili? Sasa nilichaguliwa kuwa rais wa nini kama sitazungumza huu uozo hadharani? Nikakae kimya tu kwa kumwogopa nani? Kwa sababu ya maisha yangu. Sinafuu nizikwe kaburini, lakini ni useme ukweli wa Tanzania waujue. Kwa hiyo nataka kuambia ndugu zangu, vita ya uchumi ni ngumu zaidi kuliko vita ya kawaida. Kumnyang'anya mtu alichokuwa anazoea kukipata bure kwa kuwadharau Watanzania kwamba ni mbumbumbu, wapumbavu, wajinga, si kitu rahisi. Na ndiyo maana ninawaomba sana Watanzania, tusimame imara, tuwe wamoja, tupiganie haki zetu.
Siku zote nawaambia ndugu zangu, sio kwamba mimi sina damu, wala sio kwamba mimi sipendi hela. Makontena yaliyokaa pale, si ningesema kanipelekee tu kontena mawili kule nikatulia. Lakini nimesema siwezi nikawasaliti wa Tanzania kwa sababu hamkunisaliti wakati mnanipigia kura. Makontena haya wanazungumza, walikuwa wanayapeleka kuyafanizia smelting. Hakuna chochote. Makontena haya kabla yanapochimbwa tu yameshanunuliwa. Hakuna cha smelting, hakuna cha nini. Hawana document yoyote ambao wamefanya smelting ya madini yaliyoko mle. Hakuna. Hakuna hata smelter yoyote iliyokuwa inafanya smelting hii. Haipo. Wakishachimba tu wananunua na wanasema wamenunua dhahabu, wakati kuna dhahabu, kuna copper, kuna silver, kuna zinki, kuna cobalt, kuna lonium, kuna zereni, kila madini yote yako 15. Hii ndiyo Tanzania. Na ndio maana nasema ndugu zangu, Tanzania haikutakiwa kupewa misaada. Tunahitaji misaada ya nini? Tulitakiwa tuwape misaada wanaokuja kutuletea misaada yao. Na saa nyingine tunashangilia sana. We have the money, we are so rich. Tumekalia uchumi wetu. Sasa sisi viongozi ni lazima tuwaeleze ukweli. Na ndio maana nimeona na ninyi ndugu zangu wakurugenzi na wenye viti wa kanseli ambao ndio mna watu kule, ni lazima niwaeleze ukweli. Na ukweli utabaki ukweli na ukweli utasimama ukweli. Na ndio maana umeona pale Tanzanite tumeamua kujenga uzio. Mtu mwingine anasema kujenga uzio ni shida. Uzio wa futi ngapi? Matofali tunayo, sementi iko nyingi kila mahali, na thamani yake wala haizidi bilioni 6. Nataka kuambia ukweli. Na tulipozuia tu kidogo, katika siku chache production ya Tanzanite imekuwa zaidi ya mara 30. Kuna siku moja wamepata kilo zaidi ya 18. Haijawahi kutokea tangu Tanzanite ishimbwe. Walikuwa wanapeleka tu. Ni vita kubwa, lakini kwa pamoja tutashinda. Almasi kule wamesomba, tukasema hebu ngoja tushike tu siku moja ya almasi inayopita airport. Wao wameclaim ilikuwa ya dola 14. Tumekuta thamani yake ni dola 29.5. Kwa hiyo ilikuwa wao kama ni ku exchange ni bilioni 30, tumekuta bilioni karibu 70. Halafu wanasema tuko tayari kulipa hii. Nasema lazima tuzungumze, tuanze upya. Wewe nenda pale Mwadui ukawaangalie Wasukuma maisha yao walionayo. Wao wanakalia mavi ya ng'ombe, wenzao wanakalia almasi. Umaskini mkubwa, maji hawana, nini hawana, madawa hamna, watu wanasomba. Na tunawasindikiza kwa majeshi yetu. Ndio maana ndugu zangu najitahidi kuyaeleza haya ili Watanzania wajue. Angalau hata siku moja mtakuwa mnazungumza kwamba kuna mmoja alisema, na awamu ya 5 tumejitolea kusema, na mwenye kusikia na asikie. Kwa hiyo tunapojaribu kufanya haya yote, tunafanya kwa manufaa ya Watanzania wote. Hakuna mtu anayetupenda hawa wanaochukua mali hizi. Wanatupuuza. Tunataka tuwaonyeshe sisi sio wa kupuuzwa. Ndugu Zangu, mwezi Julai 2017 tulipitisha sheria na tulisign under certificate of urgency kwa sababu tuliona tukichelewa tutachelewa sana. Nawashukuru sana waheshimiwa wabunge walilielewa na wakapitisha, na tumeanza kutumia hizi sheria kulinda hizo rasilimali zetu. Mheshimiwa Mwenyekiti na ndugu wajumbe, katika kuchukua hatua hizi ni dhahiri kuwa wapo watu walioathirika na kuumia na wapo wengine wameumia kweli kweli, na natambua kuwa wapo watu wanaolalamika. Kama kweli tunahitaji maendeleo, maendeleo hayaji kirahisi. Maendeleo sio lele mama. Upo usemo wa Kiingereza unaosema no pain no gain. Wengine wanasema no sweat no sweat. Lakini niseme tu kuwa watu wengi wanaolalamika hivi sasa ni wale waliokuwa wakinufaika na mfumo uliokuwepo wa zamani. Huwezi kutegemea mmiliki wa benki aliyokuwa ananufaika kwa kufanya biashara na serikali afurahie hatua zinazochukuliwa sasa hivi, kwa sababu mabenki nayo walikuwa watu wakilipwa mishahara au fedha za maendeleo zinatakiwa kwenda wilaya fulani, mkubwa aliyeko wizarani anazichukua anaziweka kwenye fixed deposit account, zinakaa kwa miezi 6, zinacheleweshwa kwenda kule, anapewa interest ya 4%. Halafu baadaye serikali inapokosa hela inakwenda inakopa tena hizo fedha kwa interest ya 26%. Kwa hiyo serikali imekuwa na madeni, mabenki yamekuwa yakinemeka. Ndio mchezo umekuwa ukifanywa. Nimesema heri ikishatoka kule BOT moja kwa moja iende inakotakiwa kwenda kule kwenye halmashauri. Hakuna mtu hapa wa kushikashika, unaishikashika ni yako. Iache iende huko inakotakiwa. Na ndiyo maana fedha za elimu tunazipeleka moja kwa moja, wala hatuzipeleki mikoani, kwa sababu napo wapo wanaochambua chambua, wala hatuzipeleki wilayani, zinaenda moja kwa moja kwa mwalimu mkuu kwenye akaunti yake. Kwa hiyo tunataka kama ni pesa inaenda kwenye halmashauri iende kwenye halmashauri, kama inaenda mkoani iende mkoani. Pasitokee mtu wa kuchezea hela ambazo sio zake, atapata tamaa. Na hao waliokuwa wanazichezea hizo fedha ndio walikuwa wakifanya mchezo na mabenki, na ndio maana tuna mabenki zaidi ya 50 na kitu, 54, yote yamekuwa yakifanya biashara na serikali kupitia treasury bills. Hayakopeshi watu wa kawaida wakajenge nyumba au wakafanye kilimo. Tumekuwa na mabenki yanayofanya biashara na serikali. Nikasema serikali yangu si ya kufanya biashara na mabenki. Tumekuwa na benki hapa ya kitapeli ya ajabu, makao makuu yake yako Dar es Salaam, lakini fedha zilizowekwa hapa Tanzania ni 5%. Fedha zingine zote ziko kwenye mabenki vengine visiwa vya Cyprus kule, lakini imeandikwa kwenye registration kwamba headquarter iko Dar es Salaam, Tanzania. Ilikuwa inafanya money laundering, ikafungiwa kule Marekani. Ndipo na hapa napo ndio wakachukua hatua ya kufungia. Lakini imekaa hapa kwa miaka mingi. Wataalamu tulikuwa nao wa BOT hawakuweza kucheki haya mambo. Wewe utakuwa na benki ambayo makao makuu yako Tanzania, fedha zilizoweka hazizidi 5%. Ni makao makuu gani? Najaribu kuwaeleza haya, wanaoguswa na haya hawawezi wakafurahi, kwa sababu ninawaaibisha, na mimi nataka niwaaibishe kwa sababu nilichaguliwa kuwaaibisha wale ambao walikuwa wamezoea kuiba hela. Hii ni fact, na ndiyo maana tumesema no way. Najaribu kuwaeleza hii ndugu zangu ili mjue picture ya serikali yetu na madudu yaliyokuwa yakifanywa ndani ya serikali. Palikuwa na benki moja hapa ya serikali ilipata hasara kwa negative 6, ikaongezewa hela, ikapata negative 11, ikaongezewa hela, sasa hivi ina negative 22. Manager yupo, wafanyakazi wapo, gavana wa benki yupo, waziri wa fedha yupo.